Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni hiyo hiyo katika kipengele cha 44 kipengele kidogo cha 4 zimeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, nimeona ni vyema nitumie fursa hii kutoa taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa Sera ya Elimu na Mafunzo 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge kwa kuzingatia uhitaji kwa wakati tofauti wamekuwa wanatoa maoni kuhusu umuhimu wa kuwepo mabadiliko katika sera na mitaala ya elimu nchini. Hivyo nimeona ni vyema kutoa taarifa hii ndani ya bunge lako tukufu, mabadiliko yanayofanyika katika sera yetu ya elimu, na ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwa taifa letu na kuwa muhimu wa kupata uelewa wa kutosha kuhusu maboresho hayo. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendeshaji wa elimu na mafunzo nchini unaongozwa na Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Sera hii imegawanyika katika maeneo 7 ambayo ni mfumo wa elimu na mafunzo, fursa za elimu, ubora wa elimu na mafunzo, rasilimali watu, usimamizi na uendeshaji, lakini pia mfumo wa ugharamiaji na masuala mtambuka. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa sera hii umebainika kuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mfumo wa elimu kujikita zaidi kwenye elimu ya jumla na kukosa fursa za elimu mafunzo na kuzingatia mahitaji, njia mbalimbali za ujifunzaji kutokidhi kulingana na mazingira, lakini pia mitaala kutokidhi mahitaji ya mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na teknolojia, lakini pia mfumo usiofanisi wa udhibiti na idhibati ya elimu na upungufu wa nguvu kazi. Changamoto hizo zilizaa hitaji la kuboresha sera yetu ya elimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na wakati ujao. Mheshimiwa Spika, vile vile maboresho ya sera hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa nyakati tofauti kuhusu kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo 2014 pamoja na mitaala ya elimu katika ngazi mbalimbali ili ijikite katika kutoa elimu ya ujuzi badala ya elimu ya taaluma pekee. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Rais alipohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema, naomba kunukuu, "Tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ijielekeze kwenye kutoa elimu ya ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Mapitio ya mitaala na programu mbalimbali katika ngazi ya elimu na kati na elimu ya juu inaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie fursa hii kutoa taarifa kuwa kwa sasa serikali inaendelea na uandaaji wa taratibu za uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tarehe ya uzinduzi itatangazwa. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kwa utekelezaji wa sera na mitaala iliyoidhinishwa kwa kuzingatia kalenda ya utekelezaji wake. Mitaala mipya iliyoidhinishwa imejikita katika kuwajengea wanafunzi wetu ujuzi stahiki kwa ajili ya soko la ajira, kwani imetoa kipaumbele kwa stadi za amali katika kila ngazi ya elimu. Mheshimiwa Spika, kiujumla Maboresho yaliyofanyika yametokana na baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014. Pamoja na changamoto hizo, kulikuwa na mafanikio kwenye utekelezaji wa sera hiyo, ikiwemo: moja, kuhuisha mitaala ya elimu ya awali, msingi, sekondari, elimu ya ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu kwa nyakati tofauti tofauti. Mbili, imetoa elimu bila ada kwa shule za awali, msingi na sekondari. Tatu, imetoa mwongozo wa kuwarejesha wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali na kuimarisha udhibiti ubora wa elimu na mafunzo. Nne, kuandaliwa na kutekelezwa kwa mfumo wa tuzo 2015 na kuhuishwa 2022. Tano, kuandaa na kutekelezwa kwa mkakati wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari wa mwaka 2022. Na sita, kununua na kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuongeza bajeti ya sekta ya elimu kutoka shilingi trilioni 4.77 kwa mwaka 2016/17 hadi trilioni 5.26 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo yenye mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa ya miaka 10 badala ya miaka 7 kama ilivyo sasa. Aidha, elimu hiyo ya lazima inajumuisha elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4. Utekelezaji wa pendekezo hili utaanza kufanyika mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la 7 na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini darasa la 6 kwa ajili ya kujiunga na elimu ya lazima ya sekondari. 2, kuongeza fursa za elimu ya amali, kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. 3, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha 6 na kuendelea. 4, mafunzo ya ualimu kujumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi internship baada ya kuhitimu mafunzo tarajali pre-service training. 5, kwenye upimaji, serikali itauhuisha mfumo wa upimaji na tathmini kwa kuzingatia mahiri zinazohitajika kwa kila ngazi kwa lengo la kuwa na upimaji endelevu na matumizi ya mbinu mbalimbali za upimaji na tathmini ya maendeleo ya wanafunzi katika kujifunza. 6, upatikanaji wa vifaa vya vitabu. Serikali itatoa na kusimamia matumizi ya kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo katika elimu ya msingi na sekondari ili kufanikisha upimaji wa matokeo ya ufundishaji na ujifunzaji unaofanana. 7, ajira kwa walimu. Serikali itaboresha mfumo wa ajira wa walimu, wakufunzi na wahadhiri kwa kuhakikisha kuwa wenye sifa na viwango stahiki wanapata nafasi ya kuajiriwa. 8, vipaji maalum. Serikali itaweka utaratibu wa kubaini na kuendeleza wanafunzi wenye vipaji na vipawa mbalimbali vinavyojitokeza miongoni mwao. 9, gharama za elimu. Pamoja na kuendelea kutoa elimu bila ada katika elimu ya msingi kwenye shule za umma, serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kuimarisha mfumo wa ugharimiaji wa elimu na mafunzo wenye vyanzo anuwai katika ngazi zote. Aidha, serikali itahakikisha katika taasisi zisizo za umma ada na michango katika ngazi mbalimbali za elimu inazingatia hali halisi ya uchumi, huduma zinazotolewa na taasisi na msingi ya elimu bora na endelevu na uwekezaji katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa majukumu utafuata sana mifumo ya kitaasisi iliyojengwa kisheria na kwa kadiri ya utaratibu wa serikali. Wizara yenye dhamana ya elimu pamoja na taasisi zake itaendelea kuwa na wajibu wa kusimamia, kuratibu na kuimarisha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Katika kutekeleza majukumu yake, wizara ina jukumu la kuandaa sheria, kanuni na miongozo ikiwemo uwekaji wa viwango vya ubora wa elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, wizara yenye dhamana na elimu pia ina wajibu wa kuandaa mikakati na mipango ya sekta ikiwa ni pamoja na kutafuta rasilimali mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa sera hii.
Aidha, wizara yenye dhamana na TAMISEMI itakuwa na wajibu wa kuratibu na kusimamia tawala za mikoa zenye jukumu la kutekeleza sera kwa kutoa elimu na mafunzo katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, wizara yenye dhamana na utumishi itahusika na upatikanaji wa rasilimali watu. Wizara yenye dhamana ya fedha itahusika na utafutaji na upatikanaji wa rasilimali fedha. Tawala za mikoa zitasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya utoaji elimu kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mamlaka za serikali za mitaa zitaendelea na utekelezaji wa sera na hivyo kutoa huduma za elimu ili kuwafikia walengwa wote. Katika kutimiza azma hiyo, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ikiwemo mashirika ya kidini, mashirika yasiyo ya serikali na wadau wengine walioamua kuwekeza kwenye elimu katika kuboresha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo hapa nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, matarajio ya utekelezaji wa sera hii ni kuimarisha uwezo wa nchi, kuandaa rasilimali watu kutokana na kuwepo kwa mfumo wa elimu na mafunzo nyumbufu wenye tija na ufanisi, na hivyo kuongeza idadi ya wananchi walioelimika na wenye ujuzi kuendana na mahitaji ya taifa na ulimwengu wa kazi. Vile vile kuongeza fursa za elimu na mafunzo na kuongezeka kwa wanafunzi, kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sera hii yamehusisha wadau wa elimu na mafunzo nchini kwa njia mbalimbali ikiwemo makongamano, madodoso na vikao kazi. Wadau hao ni pamoja na waheshimiwa wabunge kupitia bunge letu, wizara, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, vyuo vya kati na juu, kutoka taasisi za umma, sekta binafsi imehusishwa kwa kiasi kikubwa, walimu, wakufunzi na wahadhiri, viongozi wa vyama vya siasa, wazazi na walezi, wadhibiti ubora, taasisi za kidini na mashirika na asasi za kiraia. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inathamini sekta ya elimu katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kupata rasilimali watu yenye ujuzi na taaluma mbalimbali. Serikali imefanya juhudi kubwa kuibadili sekta hii sambamba na kuboresha na kujenga miundombinu pamoja na shule mpya kwenye maeneo yaliyo na uhitaji zaidi kwa shule za msingi na sekondari, hata pamoja na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia na ununuzi wa samani. Serikali imeendelea kuajiri walimu na itaendelea kuajiri walimu, kutoa ruzuku ya uendeshaji. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuunga mkono mabadiliko ya sera hii na kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, aidha nitumie fursa hii kuziagiza Wizara za Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kukamilisha mikakati ya maandalizi ya utekelezaji wa sera hii pamoja na kusimamia miradi mikubwa ya elimu inayoendelea kutekelezwa kote nchini. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa sera hii na malengo yake inahitaji ushiriki wetu sote, na kwa kutambua umuhimu huo, serikali itaendelea kutoa elimu kupitia majukwaa mbalimbali kuanzia sasa kwa namna ya kutekeleza sera hii ili kuwa na uelewa mpana kwa Watanzania, na namna tutatumia njia mbalimbali namna itakavyoweza kueleweka vizuri bila kuwa na athari katika mfumo wa elimu nchini. Hivyo nitoe rai kwa wadau wa maendeleo ya elimu na jamii kwa ujumla kushiriki katika kutekeleza afua za elimu kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.